Ile miti inaning'inia, mtu amekuja analima mpaka hapa, eh? Si, hapana, alimi mpaka hapa, kile ni nini,
Ile matuma nani amewatosha?
eh?
Maana ile ni matuma
Na migomba.
Mama, unaona hii migomba hii hapa,
na migomba.
Iliwekwa nani matuma ya kwamba ndio
Na migomba
Iliweka kwa ajili
kwa ajili ya maji.
migomba hii hapa, angalia hapa.
Ni jeshi lile, ni jeshi liliweka yale matuma kwamba.
hata
Hapana, ule udongo mnapolima unalainika.
twende pale uone
Udongo ukilainika unashuka huku mvua zikinyesha. Chanzo anasema kilianzia pale. Udongo umeporomoka, na kweli umeporomoka, ndio maana pale unaona mizizi iko nje. Hiki chanzo kikajaa matope, maji yakapotea. Wameleta hapa. Eh?
yanataka kupotea nayo.
Hapa wanakwambia kipindi cha kiangazi walivyokuja kulikuwa hakuna maji, yamepotea. Sasa hivi wametega pale chini. Kwa sababu ya nini? Matope yanatoka huku juu yanakuja yanaziba chanzo cha maji. Sasa ina maana pale nako maji yakiisha, basi ndio maana wale wanajeshi jana walikuja na wanasema walikuja hata siku zile hawakuja kumtisha mtu, ila walikuwa wanakuja kutetea hiki chanzo cha maji. Haya maji ndio yanafika mpaka kule kwenye kambi za jeshi. Haya maji ndio yanalisha kule chini hata wananchi wengine. Sasa familia zilizopo hapa ni chache, lakini haya maji yakikosekana kule kuna mamia na maelfu ya watu wanaenda kukosa maji. Kwa hizi mita 60 ambazo nyinyi mnafikiri kwamba ni mmeonewa, kwa kweli kule juu tutaenda kuzungumza hizi mita 60 hapa. Hili hapa naomba wala hata tusipoteze muda mwingi. Hizi mita 60 hapa kwa sababu ziko kisheria, mashamba ambayo yako ndani ya mita 60 hatutaweza kulivumilia hilo. Kwa kweli hilo hapana. Kama serikali, uharibifu kwa kweli ni mkubwa. Tumejionea uharibifu ni mkubwa. Tutaua watu kule chini. Na haya maji hapa wanasema ni mengi kidogo kwa sababu ya mvua, ni bado msimu wa mvua. Sasa mvua zikiisha kule chini watu watakosa maji. Cha msingi tutakachoweza kufanya kusaidiana, tupande miti.
Kuendelea kuwasogeza watu wasikae kwenye maeneo ya chanzo cha maji ni kwa sababu kila wakati uharibifu unapofanyika pale ambapo pamelengwa mara ya kwanza kuchukulia maji yanahama baada ya matope kufunika kile chanzo. Mara ya kwanza ilikuwa pale na ikafunika, maji yakapotea, yakaja mara ya pili, yakaja ikabidi sasa itepu hiyo tena kwa hapa kwa ajili ya uharibifu. Ikaendelea kutumika kwa miaka na miaka, lakini kwa kadri ya uharibifu unapofanyika bado tena hiki kina ikaonekana ipelekwe pale, japo kwa sasa hivi maji yameingia kidogo kwa ajili ya hii mvua. Juzi haikuwepo, wakati tunakuja kukagua na wale wanajeshi, maji hamna hata tone hapa. Ni haya, huu mvua ndio imenyesha ikaleta hapa. Sasa wakati ule ilipokauka, na nafikiri wakasema tuhamishe tena pale. Kwa juzi, kwa mwaka huu ambao ulikuwa ukame, kile nacho ile sehemu nayo ikawa inatoa maji kidogo sana, ikapotea. Ikapotea, ndio tukachukua huo uamuzi wa kusema ni bora turejeshe zile mita 60 ihifadhiwe kisheria, ili angalau kama chemchemu hii itarudia katika hali yake ya kawaida.